Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya IT pendwa. Leo tutaenda kujifunza namna ya kuweza kuconvert decimal number kwenda kuconvert decimal number, weka line nene kidogo, namna ya kuconvert decimal number kwenda kwenye binary number, kwenda kwenye binary number. Tunapo convert decimal number, kwanza tunatakiwa tujue always decimal number ni namba ambazo zilizokuwa kwenye base 10. Tunaposema base 10, maana yake ya kwamba ni namba zinazoanzia kuanzia 0 mpaka kufika 9, mpaka kufika 9. Hizi ndio namba ambazo tunasema kwa kwamba ni base 10. Kwa hiyo tunaposema decimal number ni base 10, maana yake hazifiki 10. Maana yake ya kwamba ni namba ambayo inaanzia kuanzia 0 mpaka 9, haifiki 10. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweza kupata update zaidi. Kwa hiyo tunapobadilisha hizi decimal number kwenda kwenye binary number, jua tu ya kwamba decimal number base yake ni base 10. Kwa hiyo ukiona namba yoyote ile imeandikwa base 10, let's say mfano imeandikwa 12, nikiweka hapa 10, maana yake ya kwamba hii namba ni base 10. Maana yake ya kwamba hii namba ni base 10. Tunaposema base 10, maana yake ya kwamba hii namba iko kwenye haizidi mpaka 10, yani maana yake kuanzia 0 mpaka 9 haizidi 10. Kwa hiyo tunaposema let's say mfano sasa tuanzie kuweza kuconvert tuseme hii 12 au tuanzie tunaweza tukaanzia tukasema labda tumepewa 58, tunaweza tukapewa 58 ambazo iko katika base 10, iko katika base 10 na tukaambiwa hii base 10 tuipeleke katika binary number, ambayo binary number base yake ni base 2. Binary number base yake ni base 2. Tunaposema base 2 maana yake ya kwamba haifiki 2. Tunaposema base 2 haifiki 2. Mfano maana yake inakuwa ni 0 na 1, maana yake haifiki 2. Hiyo ndio base 10, na hii hapa ni base 2 ambayo ni binary, hii ni base 10. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kwenye base 10 ni 0 mpaka 9, lakini kwenye binary ni 0 mpaka 1. Kwa hiyo tunategemea namba zetu zianzie kuanzia 0 na 1 tu, isifike 2 kwenye binary number. Mfano tumepewa namba kama hii sasa, tuweze kuiconvert kutoka kwenye hii base 10 ambayo ni decimal number iende kwenye binary number, ni rahisi sana. Tutaanza kuandika biti, tutaanzia kuanzia 1. Tutasema moja, maanake moja mara mbili, kumbuka ni base 2, haizidi 2 kwenye binary, haizidi 2. Kwa kama haizidi 2, namba yoyote nitakayoitumia nitakuwa na multiply kwa 2. Kwa hiyo nitasema moja mara mbili, nitasema ni moja mara mbili ni mbili, nitaandika hapa mbili. Then mbili mara mbili ni nne, nitazidisha zote kwa mbili. Mbili mara mbili nitapata ni nne, nitaandika hapa. Nne mara mbili, nne mara mbili ni nane, nne mara mbili ni nane, nitaandika nane hapa. Then nane mara mbili nitapata 16, nitaandika hapa. Then 16 mara mbili, 16 mara mbili nitapata 32, nitaandika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 32. Kumbuka mimi nahitaji 58, na ukiangalia 58 maana yake ya kwamba nikizidisha hii 32 mara mbili nitapata 64 ambayo inakuwa imezidi hamsini na ngapi? Imezidi 58. Kwa hiyo kama inakuwa imezidi, maana yake mimi nitaishia hapa hapa kwenye 30 namba ambayo inakaribia. Maana yake nikizidisha mara mbili 32 ninapata 58. 32 mara mbili napata 64. 64 maana yake inakuwa imezidi 58. Kwa hiyo nitaishia hapo.
Kinachofuata nitakachokifanya nitaanza kuangalia namba gani ambazo nikizijumlisha hizo namba zinaniletea jumla ya 58 katika hizi biti zangu hapa. Kwa hiyo nitasema labda 31 nikijumlisha na 16 nikijumlisha na namba gani tena niweze kupata 58. Kwa hiyo nitasema kuwa ya kwamba hii ni 32 nikijumlisha na 16 ninapata 48. Kwa hiyo nikijumlisha 48 nikijumlisha 2 ninapata 50. 50 nikijumlisha 8 ninapata 58. Kwa hiyo hizi sehemu zote zinazokubali kujumlisha nitaziwekea moja kwa sababu ndo zimetumika kujumlisha au kuitengeneza ngapi? 54. Kwa hiyo nitasema ni 32 jumlisha 16 jumlisha 8 jumlisha 2, nikizijumlisha hizo namba zote ninapata 58. Kwa hiyo nitakachokifanya, sehemu ambazo hazijajumlisha hizi nitaweka ni 0 kwa sababu hazijatumika, na nitaweka hapa ni 0 kwa sababu hazijatumika. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukiangalia hii hapa ndio tunasema kuwa ya kwamba itakuwa ndio binary namba yetu kwenye octal kwenye binary system. Hii ndio itakuwa ni namba yetu katika nini? Binary system. Maana yake ya kwamba kwenye binary system hii hapa ndio itakuwa imeonekana kuwa ya kwamba ndio binary number, kwa sababu ukichukua hizo namba ukizijumlisha hizi, ukichukua 32 jumlisha 16 jumlisha 8 jumlisha 2 unapata 58, ambayo tunasema kuwa ya kwamba hii ndio itakuwa ndio binary number. Kwa hiyo hiyo ni njia ya rahisi ya kuweza kuconvert, lakini pia tunaweza tukajaribisha mfano mwingine. Let's say tunaweza tukajaribisha tukajaribu mfano mwingine, naweza nika clear. Naweza nikajaribisha namba yoyote ile. Naweza nikasema labda nichukue niseme hata 25, niseme hata 25 au 20, yes, 25 kwenye base 10, nipeleke kwenye binary number. Okay. Unaweza ukapause video ukajaribisha kufanya ukaona kama unapata, lakini kwa ili kutokupoteza muda tutaanza kuandika hizi biti zetu kama tulivyojifunza. Tutaanza kuanzia moja, moja mara mbili ni mbili, mbili mara mbili ni nne, andika nne mara mbili ni nane, andika nane mara mbili ni 16, naandika 16 mara mbili 32. Maana yake ya kwamba itakuwa imezidi 25. Kwa hiyo ninaweza nikaishia hapo kwenye 16, nikaangalia sasa ni namba gani ambazo nikizichukua hizo namba nikazijumlisha, yaani nikichukua namba gani kati ya hizi hapa nikazichukua hizi namba nikazijumlisha, nina uwezo wa kupata, ninaweza nikapata 25. Kwa hiyo nitachukua labda 16 nitajumlisha labda na 8 nitapata ni 24. 24 maana yake ya kwamba 16 kujumlisha 8 maana yake unapata 24. Kwa hiyo naweza nikasema hapa hivi, hii ya kwanza, hii ya pili, hii jumlisha huyu unapata 24. 24 nikijumlisha moja napata 25. Kwa hiyo hapa kwenye sehemu ilikojumlisha nitaweka moja. Sehemu ambazo hazijajumlisha nitaweka 0. Sehemu ambazo hazijajumlisha nitaweka 0. Kwa hiyo binary number yetu tunasema kuwa ya kwamba 25 itakavyoonekana itaonekana kama hivi. Hii hapa ndio binary number yetu. Hii hapa ndio binary number yetu itakavyoonekana. Hii hapa ndio binary, tukasema hii ndio binary number. Tunaweza tukarudia tukafanya mfano mwingine.
Labda tunaweza tukasema, mbona namba zinakuwa ndogo? Labda tunaweza tukajumlisha tukasema labda 200